Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, leo na jambo la msingi sana na la kuzinduana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna dada yetu huyu ambaye katika mazungumzo yake yeye ameonekana akizungumza na kusema hakuna fursa yoyote, kwa maana hakuna haja ya mwanamke kumwomba ruhusa mume wake. Ni pale ambapo mwanamke anapoamua kutoka hujitokea tu katika hali ya aina moja au nyingine. Hebu msikilize namna anavyosema.
Mimi sidhani kama tunatakiwa kuombana ruhusa. Basi kama mimi naomba ruhusa, basi naye aombe ruhusa akiwa anaenda sehemu.
Hapo watasema kwamba mnataka kulingana na mwanaume nao.
Then hamna sababu ya kuomba ruhusa. Hakuna sababu. Hamna sababu ya kuomba ruhusa. Hakuna sababu. Hamna sababu ya kuomba ruhusa. Hakuna sababu. Lakini mambo eti sijui tuombane ruhusa, mimi kusema kweli msameheni tu. Endeleeni kunisema. Mimi nashukuru, lakini mimi siwezi kuomba ruhusa.
Naam, haya ndiyo maneno. Lakini kadhalika situmwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba dada yangu, bila shaka amekupa pumzi na amekuwekea sheria na utaratibu uliokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ni maneno hatari sana katika jamii yetu, hasa katika nyakati za sasa. Sisi tuna maneno ya busara ambayo namwambia ndugu yangu huyu, dada yangu huyu, ya kwamba maneno hayo ya busara yanasema la khaira fi dari mri'in tasihu fihi dajajatu wa yasmutu dika, hakuna kheri katika nyumba ya mtu ambaye ndani ya nyumba hiyo anayewika ni tetea, lakini kadhalika na jogoo anaamrishwa kukaa kimya katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo tafakari sana mara mbili, dada yangu, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unahisi kwa kauli yako hii ni watu wangapi ambao wanaweza wakaacha utaratibu ambao ulioelekezwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayyuma mraati kharajat min baiti zawjiha min ghairi idhni zawjiha, mwanamke yoyote yule ambaye atakayetoka nyumbani kwa mume wake bila ya idhini au ruhusa ya mume wake, basi mwanamke huyo atakuwa katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mrejee sana Allah dada yangu, mambo yatakwenda vizuri insha.